Ndo Simba yetu hii, ndo Simba yetu hii. Ndo Simba yetu hii mzee, tutakufa nayo. Mwakani tunatoa ahadi kwa watani zetu, tunakuja upya.
Sasa wewe kila siku nakuona timu haiwezekani.
Mwakani, mwaka wetu mwakani.
Popo Manyoya, nafikiri mnakwama wapi hasa?
Wewe sisi tunakwama, yaani tushakwama mara kibao tu.
Ndo scout.
Kini sasa kinafanya mpaka mnakwama?
Yaani unasema sio bora arudi nani Babla akirudi fresh naweza kuishi nao, lakini sio hivi yani hii ni shida.
Babra.
Babla.
Pole pole.
Babla.
Popo Manyoya, pole kwa matokeo haya. Mpira una matokeo matatu, lakini Popo Manyoya unayakumbuka hayo?
Wewe kila siku unafungwa. Kila siku unafungwa na hadi na mashujaa, alafu unakuja kusema unamfunga Yanga, sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli. Hii ni shida, upigaji umezidi. Hata mwa kama hajatoa hela ni sahihi tu. Mwacheni tu mzee wa watu tu afanye biashara zake. Hapo ni sawa tu.
Kwa hali hii ubingwa ligi kuu Tanzania bara
Ah, ubingwa utauchukua wapi? Labda uende ukachukua ubingwa wa Dondo Cup.
Popo Manyoya, mnafikiri leo mmekwama wapi hasa mbele ya Young Africans?
Tunakwama kwa sababu gani? Mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi kwanza kuanzia sisi hadi na uongozi. Sisi ni mashabiki ambaye yani napata tabu, mimi nipo napata shida. Yani nikitoka hapa sijui nitapitia wapi. Hata sielewi kwa sababu gani? Hata siku moja mimi nipo hapa nahojiwa na waandishi kila siku. Ila wengi wanasema mimi sijui kuongea wala sijui mpira, lakini nashukuru. Ila timu mimi inaniuma. Haina shida ni.
Ila wana Simba tunaipenda timu yetu.
Mimi nimefanya kazi nimekesha, yani nimefanya kazi hiyo nimekesha ili nisiende kazini.
Haya, Yanga mko kwenye form, lakini mbona hamjazi uwanja sasa?
Lakini mimi nakuja hapa sipati hata pointi hata moja.
Mashabiki wa bure nyie.
Yaani ni shida. Hamna mtani aweze akakutupa akakufunga mara mbili. Siku zote tunachukua sio bingwa mfululizo mara nne, lakini hatujawahi kufungwa mara mbili. Tunafunga, tunasare, tunafungwa, tunasare na tunachukua bingwa. Msimu huu hamna, mwacheni tu achukue fresh tu.
Fresh, umekubali.
Imeisha hiyo.
Kinyonge zaidi.
Ni kinyonge, yani wewe unaona kabisa mimi hata hivi hela yangu nachezea kwa ajili ya mnyama, lakini ni shida. Hakuna hata mtu mmoja kuja kuambia oh, sijui njoo, sio njoo tukuulize umefanya hivi kwa ajili ya nini, hakuna. Yani mimi mniache tu, yameshaisha.
Saido.
Naam. Nipo na ndugu yangu Popo. Nipo na ndugu yangu Popo na kisha nafika nyumbani. Tumeumizwa na matokeo, hatujafurahishwa na matokeo, tumepoteza mchezo wa pili dhidi ya mtani wetu Young Africa. Ni matokeo ambayo yanatufanya tuwe kwenye hali mbaya, yanatufanya kwamba tufikirie anatuzidi pointi nyingi, yanatufanya kwamba Azam anakuwa mbele yetu, yanatufanya tuzidiwe pointi nyingi na Yanga mbele na Azam. Ndiyo maana unaona mashabiki wa Simba hatuna furaha, japo tumecheza mpira, tumefanya ifike sehemu sasa Simba tukubali kwamba kuna wachezaji wa kuachana nao. Ndugu yangu, kakaangu Saido Ntibazonkiza muda umeisha. Achia timu, sasa tunataka tupate furaha. Atoka Simba, viongozi wakubali kwamba Saido umri umeenda. Sasa tunahitaji vijana. Baada ya kufanya mabadiliko ya kuingia wachezaji wengine, tumeona Miquissone harakati walizofanya, wamecheza mpira mwingi pale, tukapata matokeo, lakini baada ya goli la kwanza Miquissone hakuonekana kabisa. Wachezaji sijui kuna shida gani pale. Yaani tunashindwa kuwalaumu, tuwalaumu viongozi na wachezaji, kwa sababu viongozi kuwalaumu wachezaji uwanjani, unaona kabisa kipindi cha kwanza mchezaji anapoteza mpira hajitumi. Tunamuona aliyechukua nafasi ya Kapombe anashindwa kufanya majukumu yake wakati mpira anaupoteza, yani mpira mpa anafanya yani vitu vya ajabu ajabu. Tunashindwa kuelewa mashabiki wa Simba. Tuwalaumu viongozi, tuwalaumu wachezaji. Wachezaji hawafanyi kile tulichowatuma wafanye uwanjani. Tumewaajiri, tunawalipa mshahara mkubwa sana, lakini wanachofanya uwanjani ni tofauti na matarajio ya mashabiki wa Simba. Ndiyo maana tunaumia, ndiyo maana unapitia wakati mgumu sana tu.
Pole sana.
Ila kikubwa tu ni kwamba kama viongozi wanahitaji kufanya kitu ili wanasimba tupate furaha. Furaha yetu mojawapo ni baadhi ya viongozi kutupisha ili tufanye maboresho kuanzia ngazi ya juu kuja mpaka ngazi ya wachezaji. Tumekubali bila kipingamizi, Da Young Africa, Da Young Africa, Da Young Africa anachukua ubingwa msimu huu. Tumekubali msimu mara tatu mfululizo, na sasa hivi tunayemwangalia kama Simba tunamwangalia Azam, ndiyo tunayeenda kuelekea naye kuchuana naye. Tunafanya nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tumenyosha mikono, tumeshindwa.
Mmenyoosha mikono leo Mapanga.
Tumeshindwa. Ndiyo, hii mechi ilikuwa ni ya maamuzi. Simba tupate point tatu, tumfukuze mtani, yeye mwenyewe angevurugwa, lakini Tulipofikia nasema tumeshindwa. Yaani unafanyaje matokeo kama haya?